Ili kila muda ambapo una chochote cha kutuambia inakuwa rahisi kwako wewe kuweza kutuma message faster faster tu, alafu tutaipokea hapa na tutaicheza. So kuna kipindi ambapo nilikuwa nimealikwa kama mzungumzaji kwenye tamasha fulani vila kuhamasisha vijana wa kike, mabinti. Kwa hiyo sikuwa peke yangu kama mzungumzaji, tulikuwepo wengi, kulikuwa kuna jopo pale. So katika ile listi ya jopo lililokuwepo pale kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye yeye anamiliki kampuni ya kusindika. Anasindika pilipili, anatengeneza tomato sauce, anatengeneza inaitwaje samalu ile ya kulia biriani ile na kadhalika. Sasa yeye akasema, unajua sometimes huwa tunapenda sana kutoa lawama, lakini unakuta kuwa kumbe kuna kitu una lulu ambao umeishika mkononi ila hujui. Kwa hiyo labda mpaka ushurutishwe au uambiwe na mtu mwingine ambaye anaona nje ya box, tunasema nje ya box. Mtu mwingine ndo akwambie, ah, mbona hapa una kitu fulani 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 hujajua tu. Kwa nini usifanye kitu fulani fulani fulani? Mpaka uambiwe yani na mtu wa nje ndo ina click. Kwa nini alisema hivi? Kwa sababu anasema yeye ana eneo kubwa sana pale nyumbani kwake. Yani garden. Ukishaacha nyumba pale. Ana ardhi kubwa. Kwa hiyo aliamua kupanda maua kwa sababu anapenda maua. Kwa hiyo asubuhi anaenda pale anaangalia maua yake alivyochanua, anapiga picha. Lakini kuna siku akajiuliza, kwani haya maua nitakula? Naweza kuyala? Yanaweza kunisaidiaje? Ndio mwanzo wa mawazo yake ya kufikiria kitu kingine ambacho anaweza kufanya kwenye ile extra ardhi aliyokuwa nayo pale nyumbani kwake. Anasema alikuja akayang'oa yale maua yote, kagawa, mengine kauza, mengine katupa huko. Akaamua kununua mbegu, kupalilia pale na kuanza kutengeneza kashamba kake kadogo. Mpaka tulipokuwa tunaongea naye wakati ambao anatusimulia hiyo story yake, alikuwa tayari ameshapanda na anavuna, anakula kutoka kwenye kashamba kake kadogo pale nyumbani kwake. Amepanda nyanya, bamia, pilipili, mchicha, nini inaitwaje ile matembele, ehe, ana mapapai kwa sababu si unapanda mbalimbali.
Zote kwa mpigo. Eh.
Kwa mfano mapapai si unaweka huku pembeni pembeni.
Unavyoongea hivyo utafikiri kila mtu anajua kupanda vitu. Mimi nakushangaa.
Unajifunza, unajifunza.
Mimi najua mahindi na maharage.
Kama unaweza ukaingia kwenye TikTok kila siku ukawa unatafuta dancing styles mpya au unafuata comedy ucheke, basi unaweza ukajiongeza pia namna hiyo hiyo ukajua jinsi ya kupanda.
Eh.
Kuna hizi wanaziita herbs ambazo ni vile vinani, kama kuna mint, kuna sijui rosemary, sijui kuna nini, zile vidogo vidogo vile.
Ndio. Rosemary namfahamu.
Vidogo vidogo vile. Vile kwanza vile vinatakiwa upande ndani ya nyumba kwa sababu havihitaji nani jua kali.
Kweli?
Kwa hiyo vile unaweza pia tena jikoni kabisa pale juu hivi unavipanga pale kwenye dirisha hivi. Lakini yeye alipoona kuwa eneo ni kubwa pale nje kwake, akaamua mimi nitakuwa nakula kutoka hapa hapa. Nalima mwenyewe, napalilia mwenyewe, napuliza dawa mwenyewe, navuna, nakula. Carrots, nyanya, vitunguu, viazi, cabbage, mchicha, pilipili, bamia.
Nampongeza kwa hiyo.
Akaweka na matunda fulani hivi. Kuna kama komamanga unajua yanakuaga pia kwenye nani?
Okay.
Mti wa komamanga unakuaga kwenye yani ni kuangalia tu na kadhalika. Ndizi jamani, migomba everywhere. Unachuma tu pale unakula. So yeye kutuambia vile ni kwa nini? Alikuwa anatuhamasisha kuwa sometimes usisubiri kuwa unakuwa una spend a lot kwenda kununua vitu gengeni. Unaweza ukapunguza ile cost ya nani ya chakula kwa kufanyaje? Kwa kupalilia au kupanda mwenyewe hapo nyumbani. Wewe eneo lako likoje Evans Bukuku hapo kwako?
Kwanza changamoto kwangu mbuzi anaingia sana.
Mbuzi.
Ukishasikia mbuzi anaingia, mbuzi wa Tanzania ambao na randaranda ambao umeambiwa usiwale kwa sababu wewe utaota usiku kwamba wewe ni mbuzi, wanakula plastiki, wanakula kila kitu kiasi ambacho hata kujaribu kuotesha chochote kile kinashindikana.
Wanakatiza.
Yaani mbuzi wale ni balaa. Wale mbuzi wana asidi gani tumboni? Kila yani mawe, kokoto.
Eti
Yaani mbuzi wanakula kila kitu. Kwa hiyo wale bwana zamani wamenishinda mbuzi.
mbuzi wa da.
Alafu huwezi kufanya chochote kile. Jaribu kuwachapa uone matokeo yako. Unachapa wewe usiku. Mbuzi bo.
Yamekukuta.
Mbuzi wa bongo.
Mimi kwa mfano sehemu ambayo nilikuwa naishi before, kulikuwa kuna eneo kubwa sana pale nyuma. Kwa hiyo huku pembeni nilikuwa nimepanda pilipili na nyanya na miti ya papai.
Okay.
Kule nyuma kuna eneo kubwa zaidi, kwa hiyo kulikuwa kuna migomba kama mitano. Alafu unajua mgomba unachipukaga pale pale. Yaani vinakuwa nyingi nyingi, ehe, katika kama shina moja fulani hivi.
Yes. Ndio.
Alafu huku pembeni sasa ndio kulikuwa huku upande huu kuna matembele, upande huu kuna mchicha, tukawa tumeweka na spinach kidogo.
Baba, ngoja. Wewe ulikuta ina vitu hivyo ama ulikuta ina nini?
Hapana. Kulikuwa pako nani pakavu tu.
Kwa hiyo uliona fursa pale.
Kuna kijana ambaye alikuwa anakujaga kunisafishia pale nyumbani.
Wanawake bana, nimegundua wanawake ndio wako vizuri sana kwenye vitu hivi. Yaani mko sijui ni wepesi. Ni zaidi ya fursa. Yaani when you say to somebody who makes a house a home, ni wanawake. Moja katika njia mojawapo ni kufanya pazalishe pia.
Kwa kweli. Kwa sababu pamekaa tu.
Pazae.
Pamekaa tu. Sasa huyu kijana akaniambia, mama unajua udongo hapa mzuri sana. Ile nimehamia tu. Nikamwambia tujaribu. Akaambia naomba hela kadhaa kwa ajili ya kwenda kununua mbolea na mbegu.
Kwa sababu ananitapeli nini?
Nikasema nikampa.
Benefit of the doubt.
Nikampa. Akaenda kanunua kweli, akaja akapanda. Kila siku anakuja na palilia zake na miminia maji kidogo hivyo. Dude, nikaanza kuona pameanza kuwa kijani.
Sasa.
Vitu vimeota hivi hapa. Akaniambia usile kwanza, usichume kwanza, ngoja kwanza nizipulizie dawa kwa ajili ya wadudu, na baada ya kupuliza dawa inabidi usubiri siku 3. Kwa hiyo anakuja anapuliza na dawa kabisa. Dawa tena hivyo hivyo, unampa hela anaenda ananunua pale Mwenge, anachanganya na maji, anakuja anapuliza. Na hawa vijana wa namna hii wenye mkono mzuri kwenye kilimo wapo wengi sana. Wao wanahitaji tu yani ushare nao kile chakula, share nao, lakini pia umlipe.
BBT. Okay.
Kwa hiyo hilo eneo lako ambao unalichukulia poa tu, pamekaa tu wazi, hupafanyii chochote. Kwa nini usilime chochote hapo? Pilipili zangu zilikuwa zinakuwa kubwa. Evans, mpaka nilikuwa nachanganyikiwa.
Pilipili ipi kwanza?
Pilipili mbuzi.
Mbuzi eh? Pilipili hoho, pilipili mbuzi, pilipili kichaa, pilipili, yani kuna pilipili manga, kuna kila aina ya pilipili zinanichanganya. Na mimi silagi pilipili.
Lazima zikuchanganye. Ulagi pilipili?
Silagi.
Aiye, mimi sasa. Hey.
Kwa hiyo unawashwa.
Unatumiaje eneo ulilonalo hata kama ni dogo kiasi gani kujiingizia kipato? Kwa sababu ningesema kuwa nikisha vikikua niamue niende nikapeleke pale gengeni tu wanisaidie kuuza, singekuwa nauza. Ila mimi nilikuwa zaidi nagawa kwa majirani na mimi mwenyewe kutumia. Ila inaweza ikawa pia fursa ya biashara. Yaani kwa mfano vitu kama vile ukitoa tu pale nje, ukasimama tu pale nje, watu si wanakatiza, watanunua.
Ndio, ndio.
Watanunua. Because inabidi wasubiri mpaka mara nyingi siku hizi unakuta watu wanakatiza, jamani mchicha mchicha mchicha, anapita. Kwa hiyo ukishamkosa yule wa mchicha inabidi ujipange kwenda sokoni.